Bwana Yesu asifiwe. Leo siku nyingine tena, unabii ambao niliutoa kwa picha ya maandishi ukisema kwamba watu wote wanyamaze kimya, wakae kimya ili Mungu ajitukuze, unaendelea kufanya kazi na unaendelea, na sasa watu wameanza kunyamaza kimya. Sasa kumekuwa kimya, sio kama ilivyokuwa mwanzo. Kila siku ni unabii, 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 unabii. Sasa kumekuwa kimya, kimya kabisa. Sasa naona kumeanza kuwa kimya, na hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Na kwa sababu vitu vingi sijavizungumza, natumia tu kwa ujumbe kwa maandishi, na tunaona na wengine wanaamua tu kukopi na kuelezea vitu vingine kutokana na huo ujumbe ambao tumeutoa. Amen. Kwa sababu unapotoa ujumbe kwa maandishi hauelezi vitu vyote, lakini yupo mtu anachukua anaamua kuelezea yeye na kusema kwamba ni Bwana amesema naye. Bwana amesema watu wanyamaze kimya ili afanye kazi yake. Maana watu wanapokuwa wanapiga kelele wanaifanya kuzimu inapata nafasi, na kuzimu inapopata nafasi Mungu anaongeza tena nafasi. Kwa hiyo ili Mungu asimame sawa sawa, lazima watu wanyamaze kimya, ili Mungu atakapotenda yeye waseme hey, Mungu ametujibu, Mungu amesema. Lakini Mungu anaposema nyamaza ili akujibu, ili ujue kwamba yeye ndo kajibu na utukufu uwe kwake, lakini wewe hutaki, unataka kuendelea. Kwa hiyo mwisho wa mwisho hautajua kwamba utukufu amefanya nani. Yaani Mungu atakapofanya utukufu wake wakati wewe bado unaendelea kupiga kelele, hautajua ni nani amefanya au ni Mungu yupi amefanya. Kwa hiyo Mungu anataka yeye asimame yeye kama yeye, wewe unyamaze ili afanye na ujue kwamba yeye ndo amefanya, sio kuongea. Yeye anakuambia nyamaza, au wewe unafanya unavyojua wewe, alafu yeye akifanya hujui kama ni yeye amefanya. Umekazana tu ni kuzimu, ni kuzimu, ni kuzimu, ni kuzimu. Yaani hujui wakati Mungu anapofanya jambo lake na kuzimu inapofanya jambo lake hujui. Wewe kila kitu ni kuzimu, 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 kuzimu. Unaona kuzimu ni bora sana kuliko Mungu. Nashukuru kwa hilo ambalo Mungu amesema watu wanyamaze, wakae kimya kimya, na sasa ninaona watu wameanza kukaa kimya, pasiwepo na unabii wowote wala neno lolote la kinabii lisiwepo, watu wanyamaze kimya. Alafu watu watakaponyamaza kimya, watakapokaa kimya, ndipo mtakaposikia kishindo cha nguvu. Maana wanasema kimya kingi kina mshindo, kimya kingi kina mshindo. Kwa hiyo watu watakaponyamaza kimya, ndipo watausikia mshindo, ndipo ushindi utakapopatikana. Yaani ushindi unapatikana kwenye kimya, na ushindi unapatikana kutoka kwa Bwana. Ndio amewataka watu wakae kimya ili atukuzwe. Nashukuru Mungu kwa hilo. Sasa watu wameanza kuwa kimya, wameanza kunyamaza. Unabii, unabii, oh, unabii leo Mungu kasema hivi, sasa kasema hivi, umeanza kupungua, umeanza kupotea, na ndio inatakiwa iwe hivyo, kuwe kimya, hakuna kutoa unabii, hakuna kutoa nini, kwa sababu watu hawataki unabii, hawataki useme yale ya siri ambayo Mungu anakuonyesha ili warekebishe njia zao au makosa yao. Na Biblia inasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika. Kwa hiyo maonyo, muda wa maonyo umeshaisha, maonyo umeshapita, Mungu aishamaliza. Kama kusema ameshasema sana, ameshamaliza. Kwa Mungu anataka watu wakae kimya, wanyamaze, ili sasa yeye afanye kazi yake, kwa sababu aliwatuma kusema, mmeshasema, imetosha. Ndio kilichopo sasa. Nashukuru Mungu, na watu wamekaa, wameanza kuelewa, wameanza kukaa kimya, kwa sababu kwenye kukaa kimya, usipokaa kimya Utapigana vita ambayo haikuhusu. Kwa hiyo hiyo vita ni ya Mungu, Mungu na shetani. Kwa hiyo wewe kaa kimya ili Mungu apigane mwenyewe. Sasa utakapoongea maana yake unajiingiza kwenye vita ambayo haikuhusu. Kwa hiyo unapojiingiza kwenye vita ambayo haikuhusu, hakuna wa kumlaumu. Na pia napenda kukukumbusha juu ya ujenzi wa hekalu la Kristo ambao tunahitaji kulijenga, ambapo ulipo mkono wa Mungu juu ya sanduku la agano. Yaani tunatakiwa tujenge nyumba kwa ajili ya kuhifadhi sanduku la agano, kwa ajili ya sanduku la agano. Sasa kama mtu hataki au kama mmekataa kujenga nyumba kwa ajili ya sanduku la agano, kwa ajili ya kuhifadhi sanduku la agano, maana Daudi alitaka kumjengea Mungu akamwambia wewe usikunijengea, atajengea mwanao ili kuhifadhi. Na sanduku la agano limeshashuka Tanzania na linatakiwa sasa muda wa kujenga ili kuhifadhi, ili mkono wa Mungu uonekane. Sasa kama mmekataa, kama nilivyosema, Mungu alivyonifunulia kwamba mwanamke mwenye mimba ya miezi 8 ndani ya mwezi wa 6 mimba ya miezi 8, maana yake mwezi wa 7 mimba inatimiza miezi 9, maana yake kujifungua tayari. Na mwanamke anasema kwamba hajajipanga kulea mimba, kulea mtoto, kujifungua. Kwa hiyo kilichopo ni kutoa mimba. Maana yake watu wamesema kwamba hawajajipanga kumjengea Mungu, hawajajipanga kujenga hekalu la Mungu kwa ajili ya sanduku lake la agano. Sasa kama hutaki sanduku la agano unalikataa, waulize Israeli walipoliacha sanduku la agano nini kiliwapata? Wewe waulize tu Israeli walipoacha sanduku la agano nini kiliwapata? Na wewe unasema kwamba siko tayari, mimi sijajipanga, siko tayari. Ujiulize nini kitakachokupata. Maana ushuhuda na kile ambacho Mungu anakifanya kwenye sanduku la agano si ndio tunakiona na ndio tunakijua. Sasa wewe unapoambiwa, kwa sababu unajiona kama vile uko sawa, kwamba unajiona tu hauna tatizo, hauna shida, basi subiri basi uone kwa macho yako. Maana mengine sasa sisi hatuwezi tukayazuia, mengine inabidi uyaone ili ujue na uelewe tunachozungumza. Wakati mwingine inabidi Mungu apige fimbo yake ili mtu aelewe. Maana bila kuchapwa mtu haelewi. Unafikiri kwa nini wachawi wanamuogopa sana shetani na wanafuata masharti? Kwa sababu shetani hataki masiara, hana rehema. Shetani ukikosea ni hapo hapo, ukikosea ni muda huo huo, action inafanyika, unachinjwa wewe au anachinjwa mwanao kwa shetani. Sasa kwa Mungu, kwa sababu kuna upendo wa dhati, upendo uliopitiliza, unapewa nafasi, ndo matokeo yake ndo hayo. Unaona kama vitu ni vya uongo kwa ile nafasi unayopewa. Sasa inabidi vingine vitu viache vifanyike, hakuna namna. Kama vile Yesu ambavyo hataki, anawaambia kabisa kwamba mtu akifanya dhambi hata uona ufalme wa Mungu, acheni dhambi. Lakini watu wanahubiriwa kila siku na hawasikii. Mungu hataki mtu yote apotee, lakini mtu mwenyewe hasikii kuacha dhambi, hataki. Sasa nafikiri Mungu atafanyaje? Inabidi akuache tu uangamie, kwa sababu yeye amesema, maandiko yamesema, wahubiri wamesema, lakini mtu hasikii, kaziba masikio. Basi inabidi amwache aangamie katika yale anayoyaona yanamfaa, kwa sababu anaona ya Mungu hayamfai. Kwa sababu si kila jambo ambalo Mungu anataka kulifanya kwako atalionyesha wazi, mengine atayaficha ili kukupima imani kwamba fanya hivi, wewe fanya, fanya hivi, fanya hivi, kama alivyompima Ibrahimu. Fanya hivi. Ibrahimu hakuwaza wala kufikiria, akafanya. Lakini leo mtu angeambiwa Mungu, yani leo itokee Mungu anakupima kama alivyompima Ibrahimu kwamba hebu nitolee mwanao sadaka, chukua kisu, nenda msituni, nenda mlimani, umchinje mwanao. Kama hujamtukana Mungu akasema hapana, huyu sio Mungu, huyu ni shetani, huyu haiwezekani. Maana yake umesita sita. Na yeye anasema wenye kusita sita wote, mwenye imani ya wangu akisita sita, amen. Kwa hiyo napenda kuwakumbusha katika hilo, kwa ajili ya wakati uliopo. Sasa tunaelekea kwenye utukufu wa Mungu. Yaani tupo lakini watu hawajui tuko wakati gani au tunaenda wapi. Watu wamekariri, yani watu wamekariri Injili, wamekariri kanisa, wamekariri, yani wanakariri tu. Kazi yao ni kusema tu wakati wa mwisho itakuwa hivi, itakuwa hivi. Sasa wakati wa mwisho wenyewe unapotokea hawaujui au hawakubali, wanaona tu ni sawa. Kiambia dunia sasa hivi imeshabadilika, imeshageuka, imeshageuza mwelekeo. Lazima ulitambue hilo na ujue mwelekeo uliopo sasa ni upi. Lakini hujui, umekazana tu kwenda na ule. Haya. Asante sana. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Wale ambao wako pamoja na sisi, ambao wanatusupport kwa njia moja, kwa namna moja ama nyingine, tunawashukuru sana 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 sana. Na baraka za Mungu ziwe pamoja nanyi, wala hata zisiwaache, zisiwapungukie. Ninawabariki wote na mkono wa Mungu ukae juu yao, maana Bwana amejitukuza mahali hapa, nasi tumemwona Mungu kwa kiwango kikubwa. Lakini kwa hao wachache hatuna uwezo wa kulisimamisha hekalu, bali tuna uwezo wa kusimamisha yale ambayo Mungu anatuagiza tuyasimamishe. Kwa sisi, kwa sehemu yetu, katika yale ambayo tunayasimamisha, Bwana atatulinda katika hayo. Lakini yale ambayo inatakiwa katika kusimamishwa kupitia hekalu la Kristo, kusimamishwa kupitia nyumba ya sanduku la agano, inatakiwa sanduku la agano lisimame, likae, ili kusimamisha haya mengine. Maana yake kama nyumba ya Bwana haitajengwa, kama sanduku la agano halitahifadhiwa, hapatakuwa na pa kulihifadhi, maana yake sanduku la agano litasimamishwa au litazuiliwa kwa wale tu ambao walikuwa au wamesimama pamoja nasi, mkono wa Mungu utakuwa juu yao. Lakini kwa wale ambao wamekataa na kupuuza, basi wasije wakasema mbona tumetoa sana. Maana Hagai anasema hivi, ndipo mtakapowauliza makuhani wenu walipoambia twende huku na huku, walipoambia fanyeni fanyeni hivi, ndipo mtakapowauliza, je, mlijua sheria ya Bwana? Je, mlijua ambacho Mungu alikuwa anataka sisi tufanye ili tuokolewe? Maana mmetuambia twende huku na huku, lakini hakuna kilichotokea, hakuna tulichozuia, bali anafanya nini? Yanatupata. Na mnajua kabisa Musa ndo alisimama kuwatetea Israeli kwa ajili ya Mungu. Musa alisimama kuutetea Israeli kwa ajili ya Mungu, na alikuwa anaomba mpaka anasimamisha mikono inachoka, inadondoka, mikono inachoka, mikono inadondoka chini. Na mikono inapodondoka chini, Mungu anawaadhibu Israeli. Mnakumbuka Biblia imeandika bidi Israeli washikilie mikono ya Musa isishuke, kwa sababu maombi yalikuwa ni makubwa. Umesimamisha mikono juu mpaka mtu anachoka. Bidi Israeli washikilie mikono ya Musa, na wao wanaposhikilia, wanapochoka, ibidi waweke mawe kuzuia mikono ya Musa isishuke ili Mungu aokoe. Sasa mambo ni yale yale, na leo maembo Musa yupo ndio anafanya hiyo kazi na yuko na sanduku la agano, wala hamtaki kusikia anavyopambana, anavyohangaika mwenyewe na watu wachache ambao wana imani, mnachukulia tu ni mzaa utapeli. Mnachukulia tu kawaida. Nimewambia mambo ni yale yale. Musa alipambana na miungu ya Farao kuwatoa Israeli katika utumwa wa Misri. Na Musa leo kila siku nimeshashuhudia kwamba tumepambana na miungu saba ya dunia ili kulikomboa kanisa, maana kanisa limeshikiliwa na miungu saba ya dunia, iko chini ya miungu kanisa. Kwani tumeambiwa ishike siku ya Bwana Mungu wako, fanya kazi siku sita, siku ya saba upumzike. Siku ya saba ni siku ya Bwana Mungu wako. Je, hiyo siku ya Bwana Mungu wako unaifuata?
Wewe unaifuata Jumapili unasema ndio siku ambayo Yesu alifufuka, alivunja Sabato. Nani alikwambia kama Yesu alivunja Sabato? Wayahudi waliomkataa Yesu na kumsulubisha ndio wamemwambia amevunja Sabato, lakini Yesu amesema hakuvunja Sabato wala hajaja kuondoa Sabato, baada amekuja kutimiza yaliyoandikwa kwamba atakuja kuwafufua na kumuokoa Adam na kuwarudisha katika bustani ya Eden, kuwapeleka katika paradiso. Sasa wewe unatuambia kwamba amefufua, amevunja Sabato. Mmemfuata Konstantini na mmesoma vitabu, mnajua kabisa kwamba ni Konstantini ndio aliamua watu wasali juma ngapi? Aliamua siku ya watu kuabudu. Sio Mungu, ni mtu ndo aliamua. Yohana anafunga kitabu cha Ufunuo anasema nilikuwa katika roho siku ya Bwana. Siku ya Bwana ni ipi? Ni Jumamosi. Na vitabu mnavyo mnavisoma. Msije mkawa kama Wayahudi walikuwa na vitabu wanavisoma kila siku kuhusu kuja kwa Kristo mara ya pili kumsalabani, kuukomboa ulimwengu. Lakini hata siku alivyokuja Yesu hawakujua na wakampinga. Mpaka siku alipofufuka unyakuo ukatokea, ndio wakaanza kurudi kwenye vitabu kuangalia kweli alisema kwamba atakuja, atawafufua, atamchukua Adamu, atamchukua nani nani nani, watawachukua watakatifu wake, ataondoka nao. Baada ya makaburi kufufuka, watakatifu kuonekana mitaani, marehemu kuonekana wanazunguka mitaani, wengine kwenda kusalimia ndugu zao, ndio wanarudi tena kwenye vitabu kwenda kutafuta, kumbe ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mwisho ikitokea nini? Wayahudi wote waliuawa kwa sababu Yesu alipokufa msalabani, alipofufuka, dunia ilipata matatizo, iliingia kwenye matatizo, yani unyakuo tuseme, dunia iliingia kwenye matatizo. Kwa hiyo Wayahudi wakaonekana wao wamemsulubisha Yesu, ndio wamesababisha matatizo duniani. Wote wakauawa na wengine wakafukuzwa Yerusalemu na Israeli huko katawanyika. Yesu aliwaambia, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, jililieni nyinyi na nafsi zenu, kwa sababu alijua nini kinakuja kuwapata. Kama laiti wangejua wasingemsulubisha au wasingemlilia, wangejililia wao, kwa sababu ole wao unakuja. Na ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho. Kanisa litakaponyakuliwa, watu watakaponyakuliwa, wale watakaobaki, itaonekana kwamba Mungu wa Wakristo ndio amekuja kunyakua kanisa. Kwa hiyo dunia imeingia kwenye matatizo kwa sababu kanisa kunyakuliwa. Kwa hiyo wale ambao mmeacha mmebaki, mtakiona cha mtema kuni. Ndio wale mwenye kukimbilia nyikani atakimbilia nyikani. Leo unaambiwa jitenge na dunia, hutaki. Lakini kanisa likishanyakuliwa ukaachwa, ndio utaenda kujitenga na dunia. Ndio utakimbilia msituni, utakimbia huku na kule, utakimbia huku na kule. Hakutakuwa na huruma tena chini ya jua. Wamekwambia ole wao wanyonyeshao na wenye mimba. Maana yake hakuna huruma tena duniani. Kwa hiyo mambo ni yale yale, yanarudi kwa mfumo mwingine. Mimi naambia kila siku, mambo ni yale yale, yanarudi kwa mfumo mwingine. Musa leo yupo kulitoa kanisa katika utumwa wa Misri, kulitoa kanisa katika utumwa wa Misri, kulitoa kanisa katika utumwa wa miungu. Ndio maana amepambana na miungu saba, lakini kwa sasa hivi, kwa wakati huu wa mwisho, katika mfumo mwingine ambao sio rahisi mtu kuona, ambao sio rahisi mtu kujua wala kuona. Lakini sasa hivi hawaoni kwa sababu agano la mwisho la kuja kwa Kristo lipo ndani ya agano la Kristo, yani agano jipya. Kama vile Mungu alivyomwahidi Adam katika agano lake la kale, lakini kila kizazi kilikuwa kinapewa taarifa kuhusu ujio wa Kristo, ujio wa Mungu kama mwanadamu. Nuhu akatengeneza safina, Musa akatengeneza sanduku la agano, katika hesabu zile zile za kuja kwa Kristo kufia msalabani. Na ndivyo ilivyo leo. Yohana akaambiwa andika, kwa sababu ndio wakati mambo yanapoanza sasa. Andika, andika, kwa sababu ndio yanaanza. 2500 ndio inaanza kusomeka sasa hivi. Andika.
Sababu Danieli aliambiwa usiandike, kwa sababu Danieli angeandika angechanganya watu. Maana yake angeandika maagano mawili kwa wakati mmoja. Wakati agano la kwanza halijaisha, unaongeza tena agano lingine, kwa hiyo ungechanganya watu. Kaambiwa usiandike, muda bado. Yohana anaambiwa andika kwa sababu muda tayari umeshafika. Yohana anaambiwa andika kitu ambacho kiko kwenye agano la mwisho, agano jipya. Na leo Musa amekuja kwenye agano jipya ambalo ndio agano la mwisho. Na anasema siku hizi hazitapita, siku hizi hazitapita hata yote yatimie. Maana 2600 iko humo kwenye Danieli, kwenye Ufunuo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Maneno yangu ni hayo machache. Mungu awabariki sana, azidi kuwasimamia na kuwalinda katika jina la Yesu. Amen. Namba zetu za simu ni hizo hizo unazoziona hapo. Kama kuna changamoto yoyote kuhusiana na namba za simu, namba ya WhatsApp ipo, utatuma message kama kuna changamoto yoyote. Bwana, mimi nikituma pesa inarudishwa au haikubali au unafanyaje, basi utawasiliana na sisi kupitia WhatsApp namba hiyo ambayo tumeweka ya Airtel. Wasiliana na sisi, tutakuelekeza njia nzuri au njia sahihi. Kama kwa njia hiyo unahitaji kutoa na labda kuna tatizo la kimtandao au kuna nini, basi tutawasiliana, tutakujulisha. Amen. Mungu awabariki sana.